Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Yani kilichopo on spot, on the spot kili
ambacho muda huo kinaendelea. Usiongee Kiingereza hapo ndo unanichanganyaga kabisa. On spot.
bana wewe, aya twende.
What is on spot?
Mi sijui, okay.
Mwana HAS-BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya Instagram, Rayvanny pamoja na Harmonize ndo habari ya mjini sasa hivi, lakini mtandaoni YouTube wanashikana mashati.
Of course, na hiyo ndo maana nzuri ya uchakarikaji.
Pambanaji.
Msiwe tu yes, msiwe tu basi mna trend kwa vitu vibovu, mtrendi pia hata kwa vitu vizuri.
Kwa vitu vizuri.
Nikisema trendi naamini unanielewa eh?
Yeah. Trendy hivi ni nini vile?
Mi najili yapi? Wewe mbona umesema wewe kwa nini useme unanielewa?
Wewe unaongea usichokijua. Ai, unapozungumzia, by the way, unapozungumzia trending, mimi ninachokijua kwa Mwana Billion pia anafahamu.
Wewe kutrendi ni kitu ambacho kina pop up. Yaani ni kitu ambacho
Kupop up ni nini? Mbona unazungumza vitu ambavyo ni vigumu zaidi?
okay, twende wewe uwape.
Iko hivi. Yeah, Mwana Billion amekubali, wacha tumpe funzo kwanza. Yaani tusiwe tunazungumzia tu mambo ambayo yanaibuka na kuzungumziwa sana mabaya kuhusiana na watu. Muda mwingine pia sio mbaya watu wakasifiwa na kuzungumziwa kwa kazi nzuri ambazo wanakuwa wamezifanya. Are you there?
Hiyo ndo maana ya trend.
Eh?
Hiyo ndo maana ya trend.
Trending nishasema kitu ambacho kinazungumziwa kilichopo kwenye midomo ya watu ambacho muda huo kinaendelea.
Yaani kilichopo on spot, on the spot kili
Usiongee Kiingereza hapo ndo unanichanganyaga kabisa. On spot.
bana wewe, aya twende.
What is on spot?
Mi sijui, okay.
So Mwana Billion bwana, kwa sasa hivi nadhani nimemwelewa mrembo wangu, anajaribu kumaanisha kile ambacho nilikuwa nishakielezea kwamba tuseme tunazungumzia tu vitu vibaya kuhusiana na watu.
Guys, natamani mngekuwa hapa au natamani hii conversation ingekuwa live.
Okay.
Mngeona vituko anavyovifanya huyu mtu, nadhani mngechoka. Mge
Yeah, so bwana, kwenye kila ambacho kinaendelea mitandaoni ni kwamba Harmonize na Rayvanny wanashikana mashati, especially kwa namna ambavyo video zao zinagombana kupata nafasi ya kwanza.
Yeah, na zinagombana kweli yani.
Yes, na ukiangalia sasa hivi ni kwamba Rayvanny aliweza kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Valentine, ukawa umeshikia ama umeshika nafasi ya 9 hivi on trending, lakini juzi mara baada ya kujitokeza masuala ya video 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 video, ukawa unapanda kwa spidi kubwa sana kuja juu. So ilikuwa ni sehemu ya vita ambavyo vilijitokeza. Sasa Harmonize alikuwa naye ameshaachia wimbo wa ALLNIGHT kwa njia ya audio, na ule wimbo pia ulifanikiwa kuwa na watazamaji wengi kwa kweli. Mpaka sasa hivi una watazamaji zaidi ya 350,000 on YouTube. Lakini ukienda kwenye mitandao mingine pia ambapo amekuwa akistream zaidi, na uhakika pia utakuwa na watazamaji wengi kwa sababu ni wimbo mzuri by the way, audio ni nzuri, ujumbe somehow ni mzuri.
Hivi huu wimbo ni audio ni video?
Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya vitu. Ni audio ndo nayoizungumzia kwanza kabla ya kuja kwenye video ambayo ndio inabidi tuweze kuizungumzia sasa hivi. So uliweza kufanya vizuri, lakini ukija kwenye upande wa video sasa hivi video Harmonize ameiachia ikawa imefikia nafasi ya haukufikia kwenye top 5, lakini ilifikia karibia na top 5, lakini spidi yake ndo kitu pekee ambacho kinatutisha. Yaani ndani ya masaa chini ya 24 spidi ambayo anayo, na uhakika kabla ya masaa 24 kuisha inaweza kagota mpaka nafasi ya kwanza.
Yeah, kwa namna ambavyo inaenda naona hata hapa na hapa kwa jinsi ninavyoangalia mimi hapa naona spidi ya Harmonize ni kubwa kuliko ya Rayvanny.
Ndio. Wewe hapo. Kwenye huo wimbo eh?
Yes, kwenye sio kwenye huu wimbo, kwenye hizi nyimbo.
Okay. Kwenye wimbo wa Rayvanny wa Harmonize inamaanisha kwamba spidi yake ni kubwa.
Yes, speed yake ni kubwa kwenye hii video ukilinganisha na speed ambayo yuko nayo Rayvanny.
Yeah. Rayvanny. Yeah, sure.
Ingawa Rayvanny mpaka sasa hivi ameshika nafasi ya kwanza, ana trendi namba 1, lakini anafuatiwa na Harmonize ambaye ana trendi namba 2. Lakini ukijaribu kucompare hizi videos na views, unaona kabisa ya kwamba Harmonize ana speed. Na Harmonize ana speed kwa sababu gani?
Ana spidi kubwa.
Rayvanny ana siku 2 tangu ameachia video yake, lakini ndani ya hizo siku 2 ana 603K, kwa maana ya kwamba 603,000.
Ndio. Amejitahidi pia. Yeah, sure.
Ehe.
Hafu ya Harmonize
Ya Harmonize ikiwa tu na masaa kadhaa tayari ina 539,000.
and then
So unaweza ukaona ya kwamba Harmonize hajamaliza hata siku, lakini tayari ana watu 500,000.
ana 500,000.
While Harmonize, I mean Rayvanny yeye ameingia siku ya pili lakini ana watu 600,000.
Ameingia siku ya pili ana watu. Yeah, kuna tofauti hapo unaweza kuwa unaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo spidi ya Harmonize inaonekana kuwa kubwa, lakini nadhani kuna vitu ambavyo vinasababisha pia spidi ya Harmonize kuwa kubwa. Kwa upande wako, kwa upande wangu mimi, cha kwanza kabisa ni ule udambwi udambwi ambao Harmonize ameweka kwenye hiyo video.
Ambacho ni Sasa siku nyingine ukisema udambwi udambwi usiseme hivyo, sema udambwi dambwi.
Udambwi dambwi.
Masapta sapta.
Masapta sapta. Masapta sapta. Ni lugha gani hiyo? Kiarabu nini? Masapta sapta.
Hapana, Kiswahili hicho, Kiswahili chetu hicho cha wewe dictionary.
Kiswahili haiko kwenye dictionary hiyo.
Nani alikwambia Kiswahili kuna dictionary? Kuna kamusi tu.
Haiko kwenye kamusi kwenye kamusi masapta sapta.
Sasa umefeli mzee mwenzangu. Okay.
Wewe so bwana ameweka masapta sapta. Neno jipya leo ambayo nimeridaka kutoka kwa mrebu wangu hapa ni kwamba ukiangalia kwenye ile video Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vimemfanya aende haraka, ameweka masapta sapta mengi sana kwenye hiyo video.
Ndo sababu ya kumfanya atembee zaidi umesema?
Ni moja ya sababu, kwa sababu unajua ili mtu akupende lazima aone uzuri wako. Akiona uzuri wako ataendelea kufokonyiwa mambo mengine pia. Kwa hiyo hiyo video na uhakika watu walikuwa wanaitazama mwanzo mwisho, lakini pia kuna wengine ambao hamu ilikuwa inawatuma kuendelea kutazama. Inaisha hajamaliza, anatamani kuona mbona kama vile Harmonize alivyombeba yule mrembo kwenye ile pikipiki, natamani nione kwa mara nyingine, so anatazama pia.
Hivi
Kwa hiyo inampa spidi.
sema naamini Tanzania tumebarikiwa vingi vizuri, labda tu pengine vimejificha watu hatuvioni.
No, mimi naomba niseme hivi, Tanzania tumejaliwa vingi vizuri, lakini walio wengi tunashindwa kuviona na kuvitumia.
Kwa sababu gani ujue nasema hivyo? Subiri nimalize kwanza. Kwa sababu gani nasema hivi?
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kama hii video ya Harmonize unaweza ukahisi labda ni SA hivi.
Ni SA ni wapi? South Africa.
South Africa. Yeah.
Bondeni kwa marehemu Mzee Mandela.
Mimi najulia wapi?
Ndo huko huko, ehe.
Ehe, unaweza ukahisi ni huko, lakini kumbe ni Tanzania yetu hii ya Magufuli.
Video nzuri sana, nimeipenda mimi.
Video imekaa upande wake.
Mimi nimeipenda nzuri sana, yeah. Na Konde Boy
Lakini pia namna ambavyo humu pia wamefanya.
bwana akiwa kifua wazi anapendeza.
Lakini pia kumbuka akiwa kifua wazi anaweza akawa ameishiwa nguo.
Alisemaga director wake kwamba Harmonize akiishwaga nguo. Hivi ni bajeti inakuwa ndogo, tusiongelee huko, lakini kwa ndio.
Hapana, sikia nikwambie, hapana, subiri. Ujue sio budget inakuwa ndogo, lakini kuna ile mmenunua nguo nyingi za kutosha tu, lakini katika kufanya kazi kuna vitu ambavyo huwa vinajitokeza pale pale.
Ndio. Ehe, ila ndio. Ndani ya video, ndani ya process za kufanya video.
Yes, ndani ya video. Lakini kwa nini tusiongeze kitu fulani? Sasa unakuta kwenye hicho, kwa nini tusiongeze jambo fulani, hakuna vazi la hiyo sini.
Mavazi yameisha. Yote yameshaonekana labda ya.
Au hakuna vazi la hiyo sini. Sasa inabidi tu mzee baba, tuonyeshe nanili kidogo.
Anatuonesha tembo. Anatuonesha tembo. Yeah.
Ndio hivyo.
Mimi kiukweli kabisa nadhani nimeona pia comments za wanahasbiri ni walio wengi.
Wakisema ya kwamba anapendeza.
Harmonize akiwa kifua wazi inakuwa ni brand. Mi ningemshauri kama inawezekana, kwenye baadhi ya nyimbo aifanye tu kama sehemu ya character, kwa sababu kwa Tanzania hatuna msanii ambaye anapenda kukaa kifua wazi kwenye video nyingi zaidi ya Harmonize.
Sasa unasikia umesema ya kwamba sasa sikia mimi nikupe story, niwape story pia hapa wana HAS_BILLION wa enjoy kidogo.
One yeah.
Kuna siku nilikuwa na baba yangu mmoja hivi sebleni, tunaangalia kipindi cha campaign.
Ndio. Okay.
Akapanda Diamond jukwani. Kwa hiyo baba, wakati Diamond vile ana perform, baba aliongea akasema ya kwamba mnamuona Diamond hapo? Sasa hivi anavua shati, sasa hivi anavua shati. Mwangalie. Na kweli haikupita dakika 2 akavua shati.
Akavua shati.
Kwa hiyo inaonekana Diamond hawezi kuperform bila kuvua shati.
Yeah.
Fuatilia show zote.
Basi Harmonize amerithi, maana bwana kitu kizuri kwa baba mtoto huchukua ni rahisi. Lakini kubwa zaidi ambacho nadhani kwa sasa hivi Harmonize kama anaweza akivua shati, kiukweli is a brand. It is a brand. Just awe anavua tu shati, Maisha mengine yaendelee.
Wewe unaonaje ukivua Shati unakuwaje?
vizuri. Sasa mimi naleta shida kwa warembo. Mwana
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.